Sasa hivi nitaka niulize.
Naitwa Adelina Daniel Sibola. Mimi mheshimiwa, nilichokuwa nakiomba, tunawaomba serikali, jamani, mtusaidie Sinda arudi. Yaani mimi hicho tu ndicho nachokiomba jamani, tunaomba mtusaidie arudi Sinda kiongozi wetu. Naomba tu jamani, nawaomba tu mheshimiwa, nawaomba tu tena. Mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba kama ulivyosema ikifikapo jioni mheshimiwa, hata tukikaa hapa tutamsubiri tu mheshimiwa.
Naitwa Frederick Mangena Kemanga, ni mkazi wa kata ya Sirari. Nadhani wakazi wenzangu wa kata ya Sirari mnafahamu kwamba hii taharuki ya watu kutoweka kwenye kata yetu sio mara ya kwanza, si ndio? Hii taharuki tuna watu zaidi ya 7 8, na mimi mmoja ni ndugu yangu wa damu kabisa, tuko naye mpaka sasa hivi. Nitaka niulize mkuu wa wilaya, unaenda kutusaidia na ndugu zetu na wenyewe ambao walikuwa wameshatoweka kwa kipindi cha nyuma, au ni huyu tu? Na swali lingine la pili, ndugu zetu waliotoweka au niliosema idadi yao kati ya 7 mpaka 8, tulikaa kimya, hatukuwahi kuzungumza popote, na tuliachia serikali ifanye kwa uwezo wake na intelligence zake na nini ndio ituletee majibu, lakini hatujai kupata jibu la mtu yoyote hata mmoja mpaka sasa.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Mluga Naisa. Tunaomba Sinda Samson Kiteva arudi tena kata Sirari, wanamhitaji Sinda, hawamtaki mgombea yoyote. Na kama Sinda hatapatikana, inawezekana hata viongozi wengi wakajiuzuru. Tunamtaka Sinda. Sinda akishakuja kata Sirari itakuwa vizuri na vijana watatulia kabisa. Lazi hivyo.
Ndio maana nikasema viongozi wote kwa pamoja, wananchi wote kwa pamoja, tushirikiane kuwazuia wale ambao wanaenda kufanya uhalifu mwingine, uhalifu kama wa kuchoma matairi, uhalifu kama wa kupigana, uhalifu kama wa kwenda kupora kwenye maduka ya watu wengine, uhalifu wa kwenda kuharibu biashara za watu sasa hivi, ili tufanye jukumu la msingi la kumtafuta nani? Katibu amesema hapa jambo hili mpaka viongozi wa juu wanalijua, na sisi tuko hapa wanaelewa, tuko Sirari sasa hizi kwenye jitihada za kumtafuta nani, lakini wakati tunatafuta Sinda hatutaki tuone madhara mengine.
Taharuki hiyo ni kweli ilikuwepo asubuhi. Nadhani sekretari tulipofika hapa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, hali nadhani mpaka sasa hivi mnaona hali ni shwari. Tumejaribu kuwakuliza kwamba waviachie vyombo vya dola viendelee kufanya nini, viendelee kushughulikia swala hili. Swala hili ni swala ambalo liko mikononi mwa vyombo vya serikali, na naamini kwa imani yangu kabisa vyombo hivi vitashughulikia swala hili na ufumbuzi utapatikana.